Leo hii timu yetu inasafiri kutoka hapa nyumbani Singida kuelekea nchini Burundi kupitia Dar es Salaam. Kuna watu hapo wakaanza kusema nyie mnapiga mahesabu gani? Mbona mnarudi nyuma? Kwa sababu unajua Burundi kutokea Singida unapita Tabora, Tabora unaingia Kigoma, Kigoma umefika Burundi. Sasa sisi tunaenda Dar es Salaam, alafu ndo tunaenda Burundi. Kulikoni? Sisi tunaenda Dar es Salaam kwa sababu kuu mbili. Ya kwanza tunaenda kufanya maandalizi ya mwisho kulingana na hali ya hewa ya kule, lakini ya pili tunaenda kuchota baraka kutoka kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumbuka michuano ya kimataifa ina goli la mama. Tunaenda kuonana na kaka Msigwa. Tuzungumze naye vizuri. Kaka, sisi tunaenda Burundi, uhakika? Akitupa uhakika sasa tunafanya na mipango mingine. Tukifika ubalozi wa Burundi kwa Tanzania kule nchini Burundi tunachukua bendera yetu, mambo yanakuwa buli buli. Kwa hiyo tunaenda Dar es Salaam kwenda kujiandaa maandalizi ya mwisho, na ratiba iliyoko ni kwamba leo tukiondoka hapa Singida tutaingia Dar es Salaam, maana tunapitia Dodoma, tunachukua SGR pale, mambo ya mama Samia. Tunachukua SGR pale safi kabisa, tunaenda Dar es Salaam, tunapumzika, kesho tunafanya mazoezi KMC, uwanja ambao tuna baraka nao.
KMC kwa chukuchuku.
Kuna watu hawajaelewa. Sisi tunaenda KMC na tunapapenda sana. Uwanja wowote wa serikali ni uwanja wa Singida Black Stars.
Kwa sababu gani?
Si uwanja wa umma. Na sisi KMC imetupa baraka. Na sisi KMC imetupa baraka ya kushinda ubingwa wetu. Kwa pale nyota yetu tunaona kama ipo pale.
KMC pale.
Yaani ukiachana na uwanja wetu ambao tunafanyia mazoezi kila siku, tuna baraka nao kubwa hapa nyumbani Singida, lakini pale KMC tuna nyota nao msimu huu. Kwa hiyo tunaenda tunachota baraka KMC pale siku moja, kesho hiyo tarehe 16, tarehe 17 timu inaanza safari. Pale KMC pale tumechukulia ubingwa wetu wa kwanza wa kihistoria.